Mapito Yangu sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Zuberi Mavugo. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na usiache kusubscribe. Sehemu ya 7, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mara baada ya Masumbuko kufikiria kwa muda mrefu kuhusu hali ya mpenzi wake Sikujua, akapata wazo kwamba ni lazima aende kumtembelea isije hali kuwa ni mbaya zaidi. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya 8. Tangu asubuhi mara baada ya Sikujua kuruhusiwa hospitali, muda wote alikuwa chumbani kwake tu. Machozi yalikuwa amekauka, ingawa kilio kilikuwa kimebaki naye. Hakuwa mwenye kulia kwa adhabu aliyokuwa amepatiwa na baba yake, bali lipo jambo ambalo lilikuwa linamliza sana Sikujua. Ni vipi mpenzi wake alikuwa anaweza kuvumilia magumu yote ambayo yameingia katika penzi lao? Na hata alipochoka kuwaza pia akaamua kuichukua simu yake na kisha kuiwasha. Alikutana na jumbe nyingi sana za watu waliokuwa wamemtafuta. Nyingi kati ya hizo zilitoka kwa Masumbuko. Alizijibu na kuamua kumpigia. Sikujua baba yako amekuja nyumbani kwangu. Amenidhalilisha sana Sikujua kama mbwa. Amenipiga na kunisihi kwamba nisiweze kuwa na wewe tena, lakini yote mimi sijajali. Nieleze mpenzi wangu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Baba yako amebaini vipi? Naomba nisikilize mpenzi. Wakati mimi na wewe tulikutana, kumbe baba aliweka mtu wa kutufuatilia. Tazama hivi leo nimetolewa hospitali mara baada ya kipigo cha kukaribia mauti. Nimeokoka kimzaha mzaha tu, ingawa sijiwezi kabisa hata kutembea. Usiniambie kwamba upo kitandani na hujiwezi kwa sasa mpenzi. Sina cha kukwambia zaidi ya hicho, na sijui hata nifanye kitu gani. Mimi siwezi kabisa kukubali. Lazima nije nikuchukue. Na kuja sasa hivi mpenzi. Hapana, sihitaji uje Masumbuko. Hili jaribu lisitaki kabisa kuiondoa maisha yako. Tafadhali wewe tulia huko huko. Endelea kujificha. Mimi nitajua namna gani nitalitatua. Kustahimili maumivu tukiwa wote, hayo ndio mapenzi. Ni vipi ukubali kuumia peke yako Sikujua? Na kwa sababu nakupenda Masumbuko, wacha niumie tu mpenzi. Naomba tugawane maumivu please. Unadhani tukigawana ndio utaumia kama mimi? Ni bora tu usijihusishe kabisa na swala hili. Nitalitatua mwenyewe. Siwezi kabisa Sikujua. Nimejitolea kukulinda hata kwa gharama ya uhai wangu. Najua hilo mpe. Sikujua alikatisha maongezi yake mara baada ya kusikia mlango wa chumbani kwake unafunguliwa. Hakuwa na jinsi zaidi ya kuikata tu simu ile. Aliyokuwa anaingia katika chumba kile hakuwa mwingine bali alikuwa ni baba yake mzee Mashaka. Sikujua. Sasa nimegundua. Yaani kumbe yule mshenzi hakuwa na hila na mimi. Nilikuwa nataka kupenda wewe. Ndiyo baba. Sasa ni hivi. Sihitaji wewe upendane na mjinga kama yule. Unahitaji kufanikisha malengo yako kwanza. Je, uko tayari kupoteza vyote hata malengo yako kwa ajili yake yeye? Baba, Masumbuko ni zaidi ya malengo yote kwangu. Nampenda sana na siko tayari kumpoteza hata kidogo. Nyamaza kabla sijakuondoa duniani sasa hivi. Sitonyamaza kulitaja jina la Masumbuko baba. Niwe hai au hata niwe nimekufa, lakini kikweli nampenda sana. Niko radhi niviache vyote ambavyo nimekumbatia kwa ajili ya kumkumbatia yeye tu. Aha. Unanitambia mimi, si ndio? Kwanza nimegundua kwamba uogopi kipigo. Sasa kilichobaki ni mimi kumuondoa huyo unayempenda duniani, ili tuone sasa utamkumbatia vipi huko kuzimu. Baba, unataka umuoe kijana wa watu kwa kosa gani hasa baba? Hapana, siwezi kukubali kabisa ufanye hivyo baba. Naweza kufanya hivyo kwa sababu nalazimisha, lakini usingenilazimisha nisingeweza kufanya hivyo. Tafadhali baba, naomba niue hata mimi, lakini sio yeye. We mbuzi wewe. Yaani bado nang'ang'ania kuyafuata majani yaliyo juu ya mti wakati umefungwa kamba chini ya mti.
Ndiyo baba, wacha ning'ang'anie tu. Hata kama kamba niliyofungwa italitoa shingo langu, lakini lazima nihakikishe ninayafikia majani yaliyo juu ya mti. Hakuna utakachokuwa umefanya cha muhimu, maana waweza kuyafikia hayo majani halafu yakahamishwa na wenye nguvu. Baba, nguvu sio chochote kabisa mbele ya hisia. Unataka uniambie kwamba hisia ina nguvu kuliko nguvu yenyewe? Kwa kulithibitisha hilo, na kwamba uniue hata sasa hivi baba, lakini uyaache maisha ya Masumbuko. Tafadhali muache na maisha yake. Je, upo tayari kukubali sharti la kuyanusuru maisha ya Masumbuko? Niko tayari baba. Nipe sharti lolote lile, ili mradi Masumbuko awe hai tu. Nasikia ulienda kumpiga sana leo. Ndiyo, mimi ni kidume. Kwanza tuachane nao ya kumpiga. Sharti lenyewe nalokupatia ni hili. Aidha uwe radhi kumchukia sana Masumbuko ili uyanusuru maisha yake, au uwe radhi kumpenda sana Masumbuko ili kusudi uyaondoshe maisha yake. Ukichagua kumchukia utakuwa umemsaidia sana, lakini ukichagua kumpenda utakuwa umemwangamiza mwenyewe, na nitakuletea mwili wake uone. Mzee Mashaka alizungumza vile kwa namna ya kumaanisha, maneno yake hayakuonyesha alama yoyote ya mzaha. Hakika maneno yake ilimshtua sana mwanae Sikujua na hata kumfanya aogope kupitiliza. Ingawa Sikujua alikuwa hajawahi kabisa kumshuhudia babake akiwa anatenda jambo la kiharifu kama lile, lakini kutokana na ukali wake alikuwa anahisi lazima babake anaweza kufanya kweli kama vile ambavyo alikuwa amezungumza. Baba, hilo sharti mimi siwezi kabisa. Kwani kumuua yeye kuna tofauti gani na kuniua mimi? Aha, ukikaidi ndo utajua kwamba iko tofauti kati ya kumuua yeye na kukuua wewe. Sio ni sababu za kuendelea kuishi ikiwa Masumbuko hana amani. Zipo. Na tena zipo sababu nyingi tu za kuishi endapo utanisikiliza mimi baba yako. Usitake kuzikatisha ndoto zako kisa mwanaume aliyeingia katika maisha yako. Baba, lakini huyo ndio mwanaume wa ndoto zangu mimi. Ni vipi nitazitimiza bila yeye? Sikujua. Tangu lini umeanza kujiamini hata mbele ya kauli za baba yako? Nguvu hiyo unayozungumza na mimi hapo umeitoa wapi? Sio mimi baba. Ni nguvu ya mapenzi. Naomba usiniwekee mipaka. Unaoamua ni moyo wangu na sio moyo wako baba. Baba Sikujua aliona mwanae alikuwa na marumbano ya kihisia ili hali yeye alikuwa na marumbano ya kihoja. Akajiona kama ni mtu aliyekuwa anajaribu kuanika nguo zake juu ya bahari huku akiwa anaomba dua ziweze kukauka. Ni hapo alipoamua kuondoka zake kwa hasira mara baada ya kuhisi heshima yake ilikuwa inazidi kuporomoka mbele ya mwanae. Mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Usemi huo uliweza kuifanya miguu ya Masumbuko isimame na kuanza safari ya kuelekea kwake na Sikujua, ingawa alikuwa hajawahi kabisa kufika, lakini alikuwa anapatambua kutokana na maelekezo aliyowahi kupatiwa huko nyuma na Sikujua. Na sio kwamba alikuwa amekisahau kile kipigo alichokuwa ameshushiwa na Mashaka. Alikuwa anakikumbuka vizuri tu, lakini hakuweza kuogopa hata kidogo. Hisia zake zote zilikuwa kwa mpenzi wake ambaye hakujua kabisa angekuwa katika hali gani muda ule. Kwake kumwacha mpenzi wake amue atakavyo kulikuwa ni sawasawa na kukubali na kuyaamini maneno ya mgonjwa wa akili. Akalifikia geti la nyumba yake na Sikujua, na pale pale ya kuchelewa aligonga na kufunguliwa na mlinzi. Kwa kuwa Masumbuko alikuwa amevaa mavazi ya heshima, aliweza kuruhusiwa kuingia ndani ya ngome ile. Alipitiliza moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa kuingilia ndani ya nyumba, akabisha hodi katika mlango ule ambao ulikuwa wazi. Karibu sana, pita ndani. Sauti dhaifu ilisikika ikiwa inatamka maneno hayo, na kwa mgeni na sauti ile alikuwa anajua wazi kwamba mkaribishaji hakuwa mwingine bali alikuwa ni Sikujua. Akapita mpaka ndani na ajabu alimkuta akiwa sebuleni tena peke yake amejilaza kwenye sofa hoi bin taabani. Mungu wangu! Masumbuko! Sikujua alijikuta akiwa anashindwa kabisa kujizuia kushangaa kwa sauti. Ndio mimi Sikujua. Masumbuko alizungumza vile na kisha akaongeza, mbona umevimba namna hii jamani? Na nini siri ya majeraha yoyote ambayo uko nayo? Masumbuko alizungumza vile, lakini hata kabla hajamaliza kauli yake tayari Sikujua alikuwa amemuonyesha ishara ya kumzuia asizungumze chochote, na kisha akamwita kwa ishara mpaka mbele ya mwili wake. Naomba nisaidie kusimama, twende nje tukazungumze. Chumbani mama yupo. Sikujua alizungumza vile kwa sauti ya kunong'ona.
Wakati ule mdomo wake ulikuwa karibu kabisa na sikio la Masumbuko. Hapo akachukua na mpaka nje. Walizunguka nyuma ya nyumba yao na kwenda hadi sehemu yenye bustani ambayo kwa pembeni ilikuwa na eneo kwa ajili ya kubadilisha mawazo. Waliketi katika eneo hilo. Masumbuko, nikuulize swali. Uliza tu mpenzi. Unanipenda sana, si ndio? Ndio hivyo mpenzi, na unalijua hilo. Je, upo tayari kuniweka katika mbawa zako nikapaa na wewe? Bila shaka mpenzi, na tena nimekuijia muda huu tuondoke. Haumwogopi kabisa baba yangu? Namwogopa sana, lakini penzi langu kwako halimwogopi. Masumbuko, najua kwamba unanipenda sana, lakini wewe bado ni dhaifu. Hauna nguvu yoyote dhidi ya baba yangu. Baba yangu ana uwezo wa kifedha, anaweza kutenda kitendo chochote ambacho anahitaji. Tafadhali naomba basi uniruhusu niwe mbali na wewe. Sikujua hivi ni kweli haya maneno unatoa ndani ya moyo wako? Unanisaliti? Hapana Masumbuko. Nini maana ya upendo ikiwa nitakubali wewe upoteze maisha yako kwa ajili yangu? Kwa kwako mbali na mimi ndiko kutafanya uwe hai. Naomba uondoke Masumbuko kabla ya balaa la baba yangu alija kukuta. Mpenzi, hauna haja ya kulia na kukata tamaa. Wapendanao wanapoamua kupambana pamoja kwa ajili ya kunusuru pendo lao, hayo ndio yanaitwa mapenzi. Hapana Masumbuko. Mapenzi ni mmoja kujitoa sadaka kwa ajili ya kumkomboa anayempenda. Sio hivyo. Mmoja kujitoa sadaka kwa ajili ya mwingine, hayo sio mapenzi. Bali mapenzi na wapenda nao kujitoa sadaka kwa ajili ya penzi lao wote wawili. Naomba basi wote tujitoe sadaka kwa ajili ya pendo letu. Masumbuko, tukijitoa sadaka unaweza ukapoteza maisha na mimi ukanikosa. Ni bora uendelee kuwepo. Jua kabisa kwamba uko hai. Tafadhali, nafanya hivi sio kwamba napenda Masumbuko. Ni sharti gumu ambalo nimepewa la kukulinda wewe. Hilo sharti haliendani kabisa na kiapo cha mapenzi ambacho tulikiweka mimi pamoja na wewe. Lakini dharura huu wa sheria Masumbuko, kumbuka hilo pia. Unanisaliti sikujua. Hapana mpenzi, ninakuonyesha umuhimu wako kwangu. Sasa usipokuwa hai unadhani mimi nitaishi vipi? Naondoka ndio, na kama unifuate nyuma basi wewe umeuasha mkono wangu na kunisaliti. Lakini ukinifuata nyuma, bila shaka nitajua uko na mimi. Masumbuko alianza kuzichukua hatua zake na kutoka katika eneo hilo, na hata akafika usawa wa hatua kama 10 hivi. Na hapo pia sikujua alipoamua kumkimbilia na kumuita, na kisha akamkumbatia huko machozi yakiendelea kumtoka. Kwa pamoja walichukua na mpaka nje ya geti na kisha kuondoka zao. Ulale leo, kesho asubuhi na mapema inabidi ufunge safari mpaka Runzewe. Sawa sawa mume wangu, nimekuelewa. Kwa kuwa usiku tayari ulikuwa umeshawadia, hawakuwa na namna, ilibidi wajipumzishe, ingawa hakuna hata mmoja kati yao aliyefanikiwa kupitiwa na usingizi. Kila mmoja alikuwa katika dimbwi la mawazo yake binafsi. We mama, sikujua. Naomba nijibu hapa, mwanao yuko wapi? Lakini baba, sikujua, si unajua leo mimi nimeshinda nimelala naumwa, hata nje sijatoka. Asa nitajua vipi? Kwa hiyo yeye ameweza vipi kutoka mwenyewe? Na yeye pia si anaumwa? Na kuuliza ameweza vipi kutoka mwenyewe? Nijibu kabla sijakuua sasa hivi hapa. Mume wangu, nijue kitu gani mie? Sina chochote katika akili yangu. Labda tumuulize mlinzi wa geti tu. Haya, we mbwa, nijibu haraka, mwanangu ameondoka vipi hapa nyumbani? Kwa kweli bosi, naomba usinitumwe kazi kabisa. Lakini alikuja jabari moja na akaingia mpaka ndani. Mimi sikujua kabisa kilichokuwa kimeendelea, na baada ya muda akatoka na sikujua, wakaongozana mpaka nje ya geti na kuondoka. Mengine yote sijui. Naomba usinifute kazi bosi. Huyo mtu alikuwaje kwaje? Ni mwanaume kijana aliyekuwa na afya hivi. Mlinzi aliendelea kuelezea tu sifa za mtu aliyekuwa amemuona mchana wa siku ile. Shit. Huyo atakuwa ni yule kijana mpuuzi ule. Amemtorosha binti yangu kwa mlinzi ukiwa unashuhudia. Hapana bosi. Mimi sikujua chochote kile. Nilidhani kwamba kuna uhusiano kati yenu nyinyi na yeye. Haya, Kuanzia sasa potea nisikuone. Nenda unapopajua katafute kazi. Bosi, naomba nisamehe tafadhali. Ina maana hadi nikachukua zana zangu za kazi nije nikuue hapa ndio upotee, si ndio? Amesema kwamba potea, ondoka kabisa nyumbani kwangu. Bosi, nitaenda wapi mimi? Ukoo mzima wananitegemea. Nenda jalani kaombe pesa za ukoo. Jinga mkubwa wewe. Naomba starehe ya leo tu bosi wangu. Usiku huu mkubwa namna hii mimi nitaenda wapi? Nenda hata mtaloni mpuzi wewe. Wacha nikutoe na panga sasa. Lakini mume wangu, nawe kelele. Ama nawe unataka uungane na huyo mfanyakazi wote mtemke hapa nibaki mwenyewe. Hayo ndio alikuwa anaendelea kujiri. Hata hivyo mfungwa geti aliamua kuondoka zake na kwenda kusipojulikana. Na hapo mzee Mashaka akatoka na kwenda kulifunga geti yeye mwenyewe na kisha karejea ndani. Alimkuta mke wake bado akiwa sebuleni na kisha akamwambia, wacha leo nipumzike. Kesho nitamtafuta huyo mburunge huko huko na mjusi kafiri wake nitaenda kumfunza adabu. Alipomweleza vile mke wake, akapitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwake na huku alikikaribia kitanda, na kwa kuwa muda ulikuwa umekwenda sana, usingizi pia haukukawia, ulimchukua mara moja. Ilikuwa ni zaidi ya ajabu kwa yale yaliyokuwa yakiendelea siku hiyo changa ambayo ilikuwa ikijaribu kujikuza. Mwanga haukuwa hata umefanikiwa kuitawala dunia. Ni vipi amke na kwenda mpaka kwenye chumba cha mmoja kati ya wafanyakazi wao? Binafsi hata yeye alibaki akiwa anajiuliza maswali ya namna ile, na zaidi ya hayo pia, lakini hakuwa na majibu yoyote ya kujipatia. Mage, we Mage wewe. Ah, sauti yangu itakwama bure hapa. We Mage wewe, hebu amka basi. Alizungumza vile huku akiwa anasukuma sukuma mwili wa mwanadada mmoja ambaye alikuwa akifanya kazi za kusaidia chura kukoroma. Mwamshaji yule hakuwa mwingine bali alikuwa ni Irene. Alikuwa ni binti mwenye kuheshimu uzuri wake kuliko hata nyumba yao. Alikuwa ni binti mwenye kupenda urembo kuliko hata vile ambavyo alikuwa anajipenda. Mage, kama uamke basi namwambia baba leo akufukuze kazi. Irene alizungumza vile. Maneno yake yalipenya vilivyo ndani ya masikio ya yule dada aliyekuwa ameulaza mwili wake kitandani. Nini bwana? Bwana unisumbue namna hiyo Irene. Binti kwa jina la Mage alilalamika vile huko macho yake akiwa bado kayafumba tu. Pengine ilikuwa ni kutokana na utamu wa usingizi aliyokuwa anaupata. Amka nikwambie kitu bwana Mage. Kitu gani? We amka. Hata nini we hivyo? Naomba dakika 5 tu nisinzie za mwisho. Baada ya hapo naamka. Sawa. Basi usizidishe hata dakika moja. Utanikuta chumbani kwangu. Sawa. Irene akatoka na kurejea chumbani kwake. Alipofika kule akajitupa kitandani na kujaribu walau kutafuta usingizi, lakini hakupata hata kidogo. Akiwa juu ya kitanda, ghafla mawazo yalimchukua na kumpeleka mbali sana. Mume wangu mpendwa, kwani unahitaji nikuzalie watoto wangapi? Mimi kwa ufupi nahitaji watoto ambao watakuwa kinyume na usumbufu wako. Wala wawili hivi nadhani watanifaa tu. Na ni msumbufu sasa. Alafu nitarudi kwetu. Hivi sasa kwenu ni hapa mpenzi. Urudi kwenu wapi tena? Tafadhali weka pause basi nikuchore na hiyo mimba yako ndogo ndogo. Umenianza. Ah, mama kijacho bana, upende kutaniwa kwani? Ona leo hii nashindwa hata kuvaa yale magauni yangu mazuri kutoka China. Tazama sketi zangu na suruali zangu vyote vinaelekea kwenye bana bila hata kuvigusa. Yote ni kwa ajili ya wewe kunipatia huu mzigo. Na tena nadhani nitakuwa nimekusaidia sana. Maana hayo manguo yako yalivyo mabaya kama hujaolewa vile. Yaani wish wewe unavaa hivi milele hata mara baada ya kujifungua, bila maana wajifunze maadili mema ya mavazi kutoka kwako. Umeanza kunipatia masomo yako eh? Sio hivyo mke wangu. Kumbe ni nini sasa kama sio hivyo? Ndivyo ninavyokuelekeza ndivyo mwanamke anavyotakiwa kuwa. Lakini haya ni maisha yangu na hizi ni kanuni zangu. Unakosea sana mke wangu. Sema haya ni maisha yetu. Nafikiri ni wajibu wetu sote kukosoana pia. Aliendelea kuwaza mawazo hayo. Mara ghafla alikatishwa na sauti iliyokuwa inasikika. We Irene, wewe. Irene. Bila muda wote umenikata usingizi wangu na kushtua hata ushtuki. Na Mage, kwa nini umenitoa bwana kwenye mawazo matamu kama yale?
Mwanzo nilikuwa nawaza niko na mume wangu mie. Mume wako? Tangu lini wewe uolewe? Sikia Mage, wacha niende kwenye swali ambalo lilinifanya na kuamsha muda ule. Unajua mimi mwenzio nimejikuta niko nimependa. Umependa? Kicheko kilimtoka Mage na kisha akazungumza. Tangu lini wewe ukampenda mwanaume? Na ni mwanaume gani wewe ambaye ametokea kukupenda mwanamke kama wewe? Maana mwenzangu hao unajishaua mara o. Humu Tanzania hakuna mwanaume anayeendana na uzuri wangu. Mara o sijui. Sijakuita hapa ile kusudi unishushue bali unisaidie bwana. Ehe. Niambie shoga. Nikupatie msaada gani mimi wakati kupenda umependa wewe? Wala hata wa kimawazo tu Mage. Nieleze basi ni nani ambaye umempenda? Maana na hamu sana ya kumjua. Yaani hata mimi sielewi, sijui kwa nini nimeangukia kwake. Nimeona watanashati wengi sana, lakini hata hawajanivutia isipokuwa yeye tu, mtu anayeshinda na kalamu za mkaa kila siku. Ni mtu anayeshinda akiwa anajichafua na rangi sekunde zote. Ni mchafu hadi kero. Oh sorry, ni mchafu hadi raha. Ni nani wewe ambaye unamaanisha? Usiniambie humjui yule mkaka mchoraji ambaye wewe ndio uliyenielekeza kwake. Yupi? Yule ambaye alinichorea mchoro ambao unaupenda ule shosti? Haswa huyo huyo. Lakini usinicheke mwenzio, maana nimekosa namna kabisa na kujikuta nampenda sana huyo mkaka. Yaani basi tu. Kwa nini sasa nakucheka shoga? Si kwa sababu mrembo kama mimi nimempenda kijana asiyokuwa na hadhi yangu. Mage sawa. Kwa nicheke tu. Mimi sicheki kwa sababu umependa, lakini nacheka kwa sababu unajistukia. Wacha nikwambie kitu shoga yangu. Unajua mapenzi sio kama ndege eti itatua airport peke yake. Mapenzi ni mfano wa helikopta. Popote pale yenyewe itatua. Unamaanisha kwamba kumpenda yule mkaka ni haki yangu? Haswa. Sasa mbona yeye anaonyesha kama hanipendi vile? Kivipi? Yaani licha mimi kuvaa ile miondoko yangu ya hatari, kupaka vileo vyangu vyote vya kutosha, lakini bado haonyeshi hata kupendezwa na mimi. Kwa nini lakini? Unajua Irene, wanaume wako tofauti kabisa na sisi. Wao huwa hawapendi rosheni iliyoko katika mwili wa mwanamke, bali wanapenda mwili wenyewe. Hawapendi hereni zako, bali watapenda sikio lako. Huwa hawapendi nguo zako za kubana, bali wanapenda umbo lako. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hiyo inaweza kuwa ni sababu, bila shaka, na tena sababu kubwa sana. Lakini mbona wanaume wengi sana wao wananitongoza? Ipo tofauti kati ya kutamani na kupenda. Wao huwa wanatamani mavazi yako na urembo wako ambao uko nao, lakini hawakupendi. Je, unataka kupendwa ama kutamaniwa? Mimi nataka kupendwa. Kama unampenda yule kaka mchoraji, we, haitwi kaka mchoraji, anaitwa Masumbuko. Okay, sawa. Naona jina pia umeshamjua tayari. Jina tu. Yaani hadi nambari zake za simu mimi nazijua. Ni 07, haina haja kuzitaja. Lakini kiufupi ni kwamba inabidi ubadilishe swaga. Unajua ukitaka kuishi na msikivu sharti na wewe pia uwe msikivu. Yeye angekupenda basi angejitahidi sana aendane na wewe, lakini kwa kuwa wewe ndo umempenda, basi wewe ndo huna jinsi kuendana na yeye. Kuanzia upole, mavazi ambayo yeye anapenda, ni tena ikibidi achana kabisa nayo maurembo yako mbele yake. Punguza uongeaji wako, uwe msikivu. Akikwambia jambo mjibu vizuri. Ikibidi atamdanganya kwamba wewe ni maskini na umuonyeshe kwamba wewe hauna chochote kile, na hapo nadhani utampata. Maana kuna wanaume wengine hawapendi mabinti wanaojiona kwao wana pesa sana. Kweli ndio. Kama ndivyo basi nitabadilika kuanzia sasa. Nitakuwa maskini wa kupitiliza mbele yake. Sihakikisha kwa wangu nitarudi kwenye maisha yangu. Maongezi hayo yaliendelea, wakazidi kubadilishana mawazo zaidi na zaidi. Msalimie sana mama uko Runzewe, na usijali kabisa kuhusu mimi, niko sawa. Na pia nitahakikisha natatua matatizo yote ili kusudi wewe urudi na uendelee na masomo yako. Na kuhusu baba niachie kabisa mimi. Hivyo ndivyo Masumbuko alivyoagana na mpenzi wake Sikujua, na hakuwa na jinsi. Aliondoka na kupitiliza moja kwa moja mpaka sehemu yake ya kazi.
Na huko alifungua na kuendelea na kazi zake ndogo ndogo, ingawa mawazo yalikuwa ni mengi sana ndani ya kichwa chake. Baada ya kuwa wamefika mlangoni kwa Masumbuko na kukutana na kufuri, walishauriana na kuuliza kwenye nyumba za jirani. Mashaka alichukua jukumu hilo, na huku watu watatu waliokuwa naye wakiwa kimya tu. Samahani, huyu kijana anaishi humo ndani ameenda wapi? Na tufahamu. Ameondoka kama lisali moja hivi lililopita. Alikuwa anaongozana na binti moja hivi kwa nyuma. Unasema kweli? Ni hivyo. Unahisi atakuwa wapi? Labda atakuwa ameenda katika eneo lake la kazi. Liko wapi hilo? Jirani akatoa maelezo yote kuhusu sehemu ambayo Masumbuko wanafanya kazi zake. Na mara baada ya kutoa maelezo ya kutosha, mzee Mashaka aliwageukia wale watu watatu. Jamani polisi, nadhani atakuwa kazini kwake kama ambavyo mama ameeleza hapa. Sasa ni bora moja kwa moja tuelekee huko kazini kwake, ili mkamkamate na kumpitiliza moja kwa moja kituoni. Au mnaonaje? Mzee Mashaka alizungumza vile. Wanaume wale watatu ambao walikuwa ndani ya mavazi ya kiraia walitazamana kwa nukta, na kisha moja kati yao ambaye yeye alikuwa amevaa kofia akazungumza, nadhani sio vibaya tukaenda kama itakuwa sio mbali sana, na hiyo itapunguza usumbufu wa nenda rudi nenda rudi. Kauli hiyo ikapewa ushirikiano na wenzie, na kisha pale pale wakatoka katika eneo hilo na wakaelekea moja kwa moja mahali ambapo alikuwa amepaki gari yao. Wakaingia ndani ya gari na safari ikaanza, na kutoka katika eneo hilo ambalo alikuwa anaishi Masumbuko mpaka eneo alilokuwa anafanyia kazi zilizotoka dakika kama 10 zisizo zaidi 15. Nadhani ndo hapo wanapochore chore. Na huyo mshenzi ndo yule pale, naona kazuba kabisa pale. Mashaka alizungumza vile. Tushuke tukamkamate mchezo uishe. Mmoja kati ya wale watu alizungumza vile. Wote wakatii na kisha kushuka ndani ya gari akiwemo Mashaka. Miguu yao ikaenda mpaka ofisini kwa Masumbuko. Kwa mwanaharamu wewe, yaani kuiba binti wa mwanaume mwenzio tena mbele ya himaya yake, maana yako ilikuwa ni nini? Mashaka alizungumza vile kwa sauti ya ukali, huku mikono yake akiwa anaipiga piga bega la Masumbuko kwa namna ya kulisanifu. Wakati ule wote Masumbuko alikuwa katika mbuazi asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Unashangaa kitu gani? Wewe ndio dhahabu uliyotokea kupendwa na mwanangu, na nimekuonya lakini hukunisikia. Wacha sasa nikuonyeshe kwamba shubiri na utofauti mkubwa sana na sukari. Mashaka alizungumza vile na kisha akaendelea. Polisi, fanyeni kazi yenu. Alipotamka kauli ile, mmoja kati ya wale mabwana watatu alichukua pingu na kumfunga Masumbuko mikononi mwake, kisha wakamwamuru kuongoza toka katika eneo hilo. Lakini mbona mimi sina kosa na sielewi chochote kinachoendelea? Masumbuko alijitetea vile kwa akiwa anajaribu kushindana na nguvu za wale mabwana watatu. Acha mzaha, mambo mengine utajua huko huko kituoni, na kama una nguvu basi utaidhuru, na kama unaonyesha nguvu basi tetu lazima na sisi tutumie nguvu zetu kusudi tukaonyeshe kwamba na sisi ni wanaume kama wewe. Bwana mmoja kati ya wale watatu ambaye ndiye alikuwa amevaa kofia alikuwa anazungumza vile tu. Basi naomba wala nifunge ofisi yangu. Tangu lini mtu mwenye pingu akafunguliwa? Hebu tuende kuacha masiara. Ukiendeleza matambiko yako hapa basi tutakuonyesha adabu. Mmoja wao alizungumza vile. Funguo na kufuli viko wapi tukakufungia wenyewe? Bwana mmoja akazungumza vile. Kwenye meza pale ilipo draw kwa chini. Masumbuko alijibu vile na kisha kaongeza, msidhani kunichukua mimi ni rahisi kama mnavyochukua mafungu ya nyanya. Mimi ni dume, siendi pale ambapo sipajui. Muda ule ule kama umeme akajitoa kwenye mikono ya yale mabwana na kisha akaanza safari ya kukimbilia kusikojulikana. Ikabidi sasa waanze kumkimbiza. Kona hii wako naye, kona ile wako naye, yeye pamoja na miguu zake mkononi tu. Akajipitisha kwenye kichochoro kimoja ambacho hakujua kabisa kwa mbele yake kulikuwa na ukuta. Wakati mabwana watatu walikuwa wanaendelea tu kumfuata nyuma kama ushahidi tu, ili hali ndani ya mioyo yao walikuwa wameshakata tamaa kumpata. Ni hapo alipoona ukuta mkubwa mbele ya Masumbuko, wakapunguza hatua za miguu yao na imani ya kumshika Masumbuko ikawarejea tena kama walivyokuwa wametarajia. Masumbuko alishindwa kabisa kuuhimili ukuta ule mrefu na mkubwa, na hapo ndipo wakamshika kiulaini. Akiwa katika mikono yao walimuwasha makofi, mateke pamoja na mapigo mengine mengi ambayo hayatajiki hata kimaandishi.
Wanachezea serikali pamoja na mkono wake mrefu ulionao. Mmoja kati ya wale mabwana watatu ambaye yeye alikuwa anampiga Masumbuko sehemu za hatari alizungumza vile. Hakika alitweta na wala alikuwa hana kumbukumbu ni muda gani alipelekwa kituoni, lakini alishuka na kumbuka yeye ni kujikuta kituoni peke yake katika chumba cha mahojiano. Taja majina yako. Bwana mmoja aliyekuwa mbele yake juu ya kitu kumwacha na wao ukiwa kati ya meza moja iliyokuwa mbele yao alizungumza vile. Naitwa Masumbuko. Masumbuko alijibu vile. Nimesema taja majina yako, sio jina lako. Yule bwana aliongeza vile. Afande, tusumbuane. Majina yangu yanakuhusu kitu gani? Nimekutajia moja tu, kama hujaridhika basi sitaji jina la pili. Masumbuko alizungumza vile kwa dharau. Wananijibu hivyo mimi? Kwani una kitu gani hata nikikujibu zaidi ya hivyo? Hujui serikali wewe? Kwani unamjua jemedali au jemedari wake? Usitake aanze kuvaa tena kwa sababu ameshaachana nao. Yule bwana kujibiwa kwa namna ile kwake alikufananisha kama ni tusi la nguoni ndani ya kazi yake. Alijiona kama anadhalilishwa vile. Akainuka na kupita pembezoni mwa meza na kisha akachukua rungu na kumsogelea Masumbuko. Sasa wacha na kufunzi adabu. Iliambatana na mkono wake ambao ulitoa rungu pembeni kidogo mabega la kulia la Masumbuko, na hapo makelele yakamtoka kufuatia maumivu aliyokuwa ameyapata. Rungu lilikuwa lina shangazi, mjomba, baba wala mama katika binadamu, wala lilikuwa lina ukoo wote zaidi ya miti pekee. Lilimtua mwilini mwake mpaka akasalimu amri, akasahau kabisa ujemadari wake na akakiri kuwajua chochote na kutoa ushirikiano, na mahojiano yakaanza. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda.